للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika darsa mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, na siku ya leo tutauangalia mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad katika masala ya kula. Masala ya kula, adabu zake, kukaribisha wageni, mtu ambaye hali vizuri, kumshukuru mtu ambaye amekukirimu kwa chakula, na dua ambayo kwamba Mtume alikuwa akiwaombea wale waliomkaribisha chakula, kula na mtu ambaye kwamba ana maradhi na mfano wa mambo kama hayo. Yote haya tutayazungumza kulingamana na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapoletewa chakula ni kama alivyopokea Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiletewa chakula kikiwa mbele yake, alikuwa akisema kabla hajaanza kula, alikuwa akisema Allahumma barik lana fima razaqtana waqina adhaban nar, bismillah. Ndio Mtume aanze kula. Allahumma barik lana fima razaqtana, ewe Mola tubarikie katika hichi chakula ambacho umeturuzuku, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aanze kula chakula kama kile. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwongozo wake, ndugu zangu, chakula kabla ya mtu kula ni akipigie bismillah. Na hadithi za kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kula alikuwa akipiga bismillah ni nyingi sana. Miongoni mwa hadithi ni hadithi iliyopokewa katika Sahihu al-Bukhari na Muslim kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Amri ibn Abi Salama, Umar ibn Abi Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuoa Ummu Salama, tayari alikuwa ana watoto, amezaa na Abu Salama. Katika watoto ambao Mtume alimkuta nao ni Umar.
Na Mtume alimlea Umar. Katika sira ukiangalia na tarikhi wanasema Umar ibn Abi Salama ni rabibu Rasulillah, manake ni mtoto wa kambo ambaye amelelewa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alayhi salam alikuwa akila na yeye sana. Katika jumla ya Mtume, katika jumla ya maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha siku moja wakati wala, Umar ibn Abi Salama mwenyewe asema, mkono wangu ulikuwa wazunguka katika sahani. Kuzunguka manake mara nimechukua tonge hapa, mara nimechukua kule, mara mkono ukwenda kule, mara unkuja huku, mara umeingia katikati. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akanifundisha akasema, ya ghulamu sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Mtume akanambia, ewe kijana, sammillaha, kabla ya kula mtaje kwanza Mwenyezi Mungu, wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na ule kile chakula kinachokufuatia. Huu ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kula kwa kupiga bismillah. Hadithi nyingine iliyomo katika Sunan ya Abi Daud, hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha akala ahadukum, zama akila mmoja wenu, falyadhkur isma Allahi ta'ala, alitaje jina la Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa in nasiya an yadhkura isma Allahi fi awwalihi, akisahau kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wa kula, falyaqul, aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu, aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu. Hadithi hii vile vile limepokea Imamu Tirmidhi na amesema ni hasanun sahih. Kwa hivyo mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, kabla ya kula ni upige bismillahi. Lakini ni binadamu sisi, wakati mwingine mtu husahau. Ukitahamaki umekula mpaka sahani imefika katikati hujapiga bismillahi, basi hata ukikumbuka bado tonge moja matonge mawili umalize kula, pia piga bismillahi, sema bismillahi awwalahu wa akhirahu, nimepiga bismillahi mwanzo wake na mwisho wake, kwa sababu mbele itakuja hadithi kwamba ukisahau, ikiwa wala hukupiga bismillahi, sheitani hula na wewe. Kuna hadithi itakuja mbele. Na ikiwa umepiga bismillahi, sheitani hatokula chakula kile. Ukisahau mpaka ukifika katikati, ukisema bismillahi awwalahu wa akhirahu, kuna hadithi kwamba sheitani kile chakula ambacho amekila na wewe kabla hujapiga bismillahi hukitapika chote, ikawa hakupata katika riziki yako kama ile. Hadithi iliyopokewa katika Sahihu Muslim imepokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha dakhala ar-rajulu baitahu, mtu akiingia nyumbani kwake, fadhakara Allah ta'ala, akamtaja Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, wakati wa kuingia, wa inda ta'amihi, na wakati wa kula chakula akamtaja Mwenyezi Mungu. Mtume asema, qala ash-shaytanu la mabita lakum wala ashaa. Sheitani huambia wenzake, jamaa, hapa hamna chakula wala hamna mahali pa kulala. Wa idha dakhala, Mtume asema akiingia, falam yadhkuri llaha ta'ala, asimtaje Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, wakati wa kuingia, qala ash-shaytanu, shaytani huambia wenzake, adraktumul mabita, mshapata mahali pa kulala. Wa idha lam yadhkuri llaha ta'ala inda ta'amihi, asipomtaja Mwenyezi Mungu wakati wa chakula, qala shaytani husema adraktumul mabita wal ashaa, mumepata chakula cha jioni na vile vile mumepata mahali pa kulala. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu asile ila apige bismillah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba mara kwa mara kabla ya kula wapige bismillah. Siku moja, na hadithi hii katika Sahihu Muslim, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alialikwa chakula na Abu Talha. Abu Talha. Na chakula kilikuwa ni kidogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakiombea dua chakula kile. Na Mtume chakula kile amealikwa peke yake, lakini yuwataka na masahaba wote wale. Na masahaba waliokuwa na Mtume siku ile ni watu 70. Na kile chakula hakiwatoshi watu wawili wakala wakashiba, ni kiasi chakula wavunde njaa. Je, watu 70 chakula kile kitawatosha namna gani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Mtume akakiombea dua chakula kile, kisha Mtume akawa yuwaingiza masahaba 10 10. Mtume humwambia Abu Talha, lete watu 10. Huda watu 10, wakiingia wakati wa kula, Mtume huambia kulu wasammu Allah ta'ala, kuleni, lakini kabla ya kula pigeni bismillah. Watu 10 10 mpaka wakamalizika watu 70, na yeye Mtume akala na watu wote wakashiba. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo la kwanza analolifanya ni kuwakumbusha masahaba kwamba pigeni bismillah kabla hamujakula chakula kama hichi, kuonyesha ya kwamba kula na huku umepiga bismillah ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hadithi ndugu zangu nyingi katika masala haya. Safari nyingine hadithi imo katika Sunan ya Abi Daud. Safari nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana yuwala. Yule bwana akala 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 mpaka yakabakia takriban matonge mawili chakula akimalize. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsikia yule bwana kabla yale matonge mawili, yule bwana akasema bismillahi awwalahu wa akhirahu. Kisha yule bwana akala lile tonge, Mtume akaanza kucheka. Wale waliokuwa karibu na Mtume akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mbona umecheka? Mtume akamwambia masahaba, mazala shaitanu yaakulu maahu, shaitan alikuwa yuwala na yeye kile chakula, yule akiweka tonge na shaitan na yeye aweka tonge. Mtume asema falamma dhakara isma Allahi istaqaa ma fi batnihi, lakini huyu bwana alipokumbuka akasema bismillahi, shaitani kile chakula chote amekitapika alichokuwa akikila na huyu bwana. Sasa je, ndugu zangu, yamaanisha hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijua kwamba huyu bwana yuwala na hajapiga bismillahi? Wanazuoni wasema la. Lao Mtume angelijua kuwa hajapiga bismillahi, angelikuwa ashamwambia piga bismillahi. Lakini Mtume Muhammad hakujua mpaka yule bwana alipopiga bismillahi mwenyewe, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akajua kwamba huyu bwana alipokuwa yuwala alikuwa hajapiga bismillahi. Kabla ya kumalizika kwa matonge mawili ndipo akakumbuka akapiga bismillahi chakula kama kile. Ndugu zangu, hapa huja masala ya kifiqhi. Je, ikiwa tumewekewa sahani twala watu wengi, ni lazima kila mmoja apige bismillahi au akipiga bismillahi mtu mmoja yatosha? Tumewekewa sinia twala takriban watu watano, watu sita. Kwa mfano kama vile maharusini tukienda, ni sinia moja, mwala watu wawili, mwala watu watatu. Na Mtume ametuambia chakula kisichopigwa bismillahi, sheitani na yeye hushiriki katika chakula kile. Je, yamaanisha ndugu zangu, tukiketi kwenye sinia ni kila mmoja apige bismillahi? Na je, bismillahi akipiga mmoja, yule sheitani na yeye atashiriki kwa sababu wale wengine hawakupiga bismillahi? Na kama atashiriki, atashiriki vipi wakati kuna mtu ambaye amepiga bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula? Ukiangalia masala haya kuna kauli mbili. Kauli moja ameitaja al-Imam an-Nawawi katika Adhkari, kauli ya pili ameitaja al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad. Kauli aliyoitaja al-Imam an-Nawawi katika Adhkari ni kuwa chakula kinacholiwa na watu wengi, Mmoja wao peke yake akipiga bismillahi imetosheleza, wale wengine si lazima apige bismillahi. Yani mtu mmoja akisema bismillahi tayari imetosha kwa bismillahi yake moja kumfukuza sheitani asile kile chakula kabisa. Al-Imamu Nawawi katika kuyazungumza masala haya asema mfano wake ni kama mfano wa kuchamua, mtu akipiga chafya akisema alhamdulillah, na tuliomsikia ni watu wengi, si lazima sote tumwambie yarhamukallah. Lau mmoja wetu peke yake atamwambia yarhamukallah, huwa imetosheleza sisi wengine, kwamba yule bwana akisema ametosheleza sisi wengine. Mfano wake Alimamu Nawawi katika adhkari asema ni sawa na kujibu salamu. Tuko wengi hapa msikitini, akapita mtu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akijibu mmoja katika sisi imetosheleza sisi wengine hata kama hatukujibu. Na ndiyo kawaida, na baada mlango huu utakuja mlango wa salamu. Kupiga salamu ni sunna, kujibu salamu ni lazima. Lakini katika kujibu salamu na watu ni wengi, si lazima atawajibu wote salamu. Akijibu mmoja imetosheleza kuwa salamu imejibiwa. Sasa Imamu Nawawi apiga mfano, asema mfano wake ni mfano wa kumwambia mtu aliyepiga chafya kumwambia yarhamukallah. Mfano wake ni mfano wa mtu ambaye ametoa salamu akajibiwa na mmoja. Kwa hivyo na chakula nacho kinacholiwa na watu wengi, lau mmoja atapiga bismillahi kimetosheleza watu wengine wa shetani asile chakula kama kile. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Maadi alipoyazungumza masala haya, yeye kidogo ametofautiana na Al-Imam an-Nawawi katika madhhabi yao Hanabila. Al-Imam an-Nawawi ni Shafi'iyul madhhab, Ibn al-Qayyim ni Hanbaliyul madhhab. Katika madhhabi ya Hanabila, chakula kikiwekwa na walioko ni watu watatu ni watu wanne, ni lazima kila mmoja apige bismillah. Kila mmoja ni lazima apige bismillah. Lau atapiga mmoja peke yake bismillah, wao wasema shaitani hatokula kile kinacholiwa na yule aliyepiga bismillah, lakini atashirikiana kula na wale ambao hawakupiga bismillah. Na wana baadhi ya ahadithi ambazo wamezitegemea katika masala haya. Miongoni mwa hadithi walizozitegemea wanasema, na hadithi imo katika Sahihu Muslim, imepokewa na Hudhaifa ibn al-Yamani. Wanasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amewekewa chakula yuwala. Mtume amewekewa chakula yuwala na masahaba, akaja mtoto wa kike na yeye ana njaa yataka kula. Yule binti alipokuja akatia mkono bila ya kupiga bismillahi, Mtume akaushika ule mkono wake akauzuia. Na huko Mtume wale na masahaba kina akamzuia mkono. Ghafla akaja mbedui. Wabedui ni wale Waarabu wa mashambani wale. Akaja mbedui na yeye ana njaa, akatia mkono yataka kula, hakupiga bismillahi, Mtume na yeye akamshika mkono. Ikawa mkono wa yule mtoto wa kike na yule mbedui yote miwili Mtume ameichanganya, ameishika kwa pamoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale aliokuwa nao, akawaambia inna shaitana yastahillu at-ta'ama alla yudhkara ismullahi alayhi. Shaitani hukihalalisha chakula ambacho halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Wa innahu jaa bihadhihi aljariyati liyastahilla minha, na shaitani ana njaa, alipoona sisi twala, na toba sisi twajua Mtume hawezi kula mpaka apige bismillah. Alipoona sisi twala, shaitani akamleta huyu mwanamke ili aje ale na sisi, na huyu mwanamke kwa kuwa hakupiga bismillah, ilikuwa shaitani na yeye ile ni halali kula hichi chakula. Nikamshika mkono. Mtume asema fa akhadhtu biyadiha, nikamzuia mkono huyu mwanamke asile, kwa sababu shaitani asipate kula Labda huyu mtoto wa kike apige bismillah. Alipoona nimemzuia huyu mwanamke hajapata chakula, Mtume akasema fajaa bihadha al-a'rabi, akaja na huyu mbedui tena. Na huyu mbedui na yeye akaja liyastahilla bihi, ili na yeye apate kula bila kupiga bismillah, sheitani apate kula hichi chakula. Asema fa akhadhtu biyadihi, asema nikamshika mkono. Kisha Mtume akasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, inna yadahu fi yadi ma'a yadihima, mkono wa sheitani nimeushika pamoja na mikono ya hawa watu wawili, pamoja na mkono wa huyu mwanamke pamoja na mkono wa huyu mbedui. Ina maana Mtume ilikuwa ameshika mikono ya watu wangapi? Watatu, mwanamke na mbedui na sheitani. Hadithi hii ndugu zangu, Mtume asema, hadithi imalizika, thumma dhakara isma Allahi ta'ala wa akal, kisha Mtume akataja Mwenyezi Mungu, watu wakaendelea kula. Hadithi hii ndugu zangu imeonyesha ya kuwa kama anavyosema, kama alivyotoa istidlali Ibn al-Qayyim, imeonyesha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuwala bila shaka amepiga bismillah. Wale waliokuja, lau ingelikuwa bismillah ya Mtume yatosha, Mtume asingelikuwa na dharura ya kuwazuia nini mikono yao. Mpaka kuwazuia mikono ni kwamba ilikuwa ni kila mmoja mkiwekewa sinia apige bismillah yake. Bila ya kupiga bismillah yake, Ibilisi atashiriki katika chakula kama kile. Al-Imam an-Nawawi katika kuiradi hadithi hii, na ukisoma maelezo haya utayakuta katika Zadul Maadi, wamesema la thumma dhakara isma Allahi wa akala, aliyetaja jina la Mwenyezi Mungu baada ya kuzuia mikono ni Mtume. Mtume aliwazuia mikono kisha akawaachilia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapiga bismillahi na chakula kikaliwa kama kile. Kwa hivyo imeonyesha ya kuwa ndugu zangu, kwa madhehebu haya mawili imeonyesha ya kuwa imma ushike madhhabi ya Shafi'ia, mmoja akipiga bismillahi wengine imetosheleza, au ushike madhhabi ya Hanabila kuwa chakula kikiwekwa na wenye kula ni wengi, ni hadi, ni lazima kila mmoja apige bismillahi. Lao mtu hatopiga bismillahi, basi kile anachokula yeye atakuwa yuwashirikiana na shetani katika kukila, wakati yule aliyepiga bismillahi atakuwa hashirikiani na shetani kula chakula kama kile. Katika hadithi nyingine ndugu zangu, ambayo kwamba yafungamana na masala haya, hadithi imo katika Sunan ya al-Imamu at-Tirmidhi kumpokea mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaakulu ta'aman fi sittatin min ashabi, Mtume ameketi yuwala chakula pamoja na watu sita. Fajaa a'rabiyun, Mtume asema akaja mbedui. Mama Aisha asema akaja mbedui. Yule mbedui alipokuja, watu wanaokula ni sita pamoja na Mtume, huyu mbedui akaja na yeye kula kile chakula. Mama Aisha asema faakalahu biluqmataini, yani yule bwana alipochukua matonge mawili chakula chote kikaisha, matonge mawili tu. Watu sita wala chakula hakijaisha, lakini alipoingia yeye kuchukua tonge la kwanza, alipotafuna, alipomeza, alipotia mkono akachukua tonge la pili, chakula kinkwisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba maneno haya, ama innahu law samma lakafakum, huyu bwana aliyekuja kuchukua matonge mawili kikaisha, lau angelisema bismillah wakati wa kula pale mwanzo, hii chakula kingelitutosha. Lakini yaonekana hakupiga bismillah, sheitani akaja na yeye akashiriki, chakula kikafanya nini? Kikaisha, kisitutoshe chakula kama kile. Ala kulli hali, ndugu zangu, huu ndio muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Tumeeleza ndugu zangu kwamba bismillah ni mwanzo wa chakula, na kabla ya chakula kuna dua, Allahumma barik lana fi ma razaqtana, mpaka mwisho. Kisha mtu apige bismillah. Tukasema ikiwa mtu amesahau kupiga bismillah mwanzo wa chakula, hadithi za Mtume na muongozo wake watuambia ni apige bismillah katikati ya chakula.
Je, muongozo wa Mtume wasema nini ikiwa mtu amesahau kupiga bismillah mpaka chakula kikaisha? Amesahau kabisa kupiga bismillah mpaka chakula kikaisha. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema man nasiya an yusammia ala ta'amihi falyaqra qul huwallahu ahad. Mtume asema mtu akila chakula akasahau kupiga bismillah mwanzo, akasahau kupiga bismillah katikati, mpaka akamaliza chakula, basi akiosha mkono asome suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza namna hii, kama kuonyesha ya kuwa ikiwa hukupiga bismillah ile qul huwallahu itatosheleza kwa kule kutupiga kwako bismillahi arrahmani arrahim. Ndugu zangu, je, kupiga bismillah katika chakula ni sunna au ni lazima? Nikisema ni sunna namaanisha, je, mtu akisahau atapata madhambi au hapati madhambi? Atapata thawabu akipiga au hapati thawabu? Shafiia, madhhabi ya Shafiia, kupiga bismillah katika chakula ni sunna, na ikitokea mtu hakupiga bismillah hapati madhambi, lakini mtu akipiga bismillah atapata thawabu. Katika madhhabi ya Hanabila, madhhabi ya wale wanaofuata Imamu Ahmad ibn Hanbal, kwa wao kupiga bismillah katika chakula ni lazima. Ndivyo alivyoeleza Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi. Kwa wao wasema ni lazima kwa sababu wasema hakuna nasi iliyoitoa amri katika ujubi, hakuna dalili iliyoitoa hii nasi ya amri katika ujubi. Ilipokuwa hakuna nasi iliyoitoa katika ujubi, imekuwa ile amri ya Mtume kumwambia sahaba sammillaha, kuambia wale masahaba sammullaha, ni kuonyesha ya kwamba ni lazima mtu akila apige bismillah. Haya ni madhhabi ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Shafiia, ukisahau, ukifanya kusudi, ukilazimishwa, ikiwa umeshindwa, usipopiga bismillahi kwa wao hakuna madhambi, lakini ukipiga bismillahi utapata thawabu. Na ikiwa kupiga mwanzo upige katikati, na baadaye kama imeshindikana usome suratu al-Ikhlas. Je, bismillahi ni ipi inayotosheleza? Mkeke wa chakula niseme bismillahi rahmani rahim kikamilifu, au nikisema bismillahi peke yake imetosha? Ukamilifu wake ukiwekewa chakula ni useme bismillahi rahmani rahim, huu ndio ukamilifu. Lakini lao ukiwekewa chakula ukasema bismillahi bila ya kumaliza arrahmani rahim, pia nayo imetosheleza. Lakini vizuri zaidi ni bismillahi arrahmani arrahim, kisha ndio uanze kula. Je, ndugu zangu, masala haya ya kupiga bismillahi wakati wa chakula ni haya haya katika kunwa? Nimeletewa maji ya kunywa, nataka kunwa. Je, maji ya kunywa pia niyapige bismillah? Nimeletewa asali, nataka kunwa asali. Je, asali ile nipige bismillah? Nimeletewa maziwa. Je, maziwa yale niyapige bismillah? Yani swali laja, je, kunwa maji, maziwa, asali, hukumu yake lazima nipige bismillah? Ni sunna nipige bismillah kama ninavyokula chakula, au bismillah ni chakula peke yake, maji, maziwa, asali si lazima bismillah? Au pengine kunywa mchuzi ule mtuzi umbakia wataka uunwe, pia naweza nikapiga bismillah. Al-Imam An-Nawawi katika Adhkari yasema kama namna unavyotakiwa kupiga bismillah katika chakula chako, basi vile vile upige bismillah katika kunwa chochote unachokunwa, ni soda, ni hizi juice zetu za kawaida hizi, ni maziwa, chochote ambacho kwamba wataka kunwa, ni mtuzi, asema vile vile ni sunna upige bismillah. Ima useme kiukamilifu bismillahir rahmanir rahim, au ulete kwa upungufu useme bismillah, uendelee kunwa maji kama yale. Bismillah hii ndugu zangu, je, mwongozo wa Mtume niseme kwa siri au niseme ikiwa kuna watu nimeketi na wao waisikie?
Alimamu Nawawi asema vizuri hii bismillahi ni uizungumze kwa siri. Wa yustahabu an yajhara bitasmiyati, ile bismillahi yako wakati wa kula itoe sauti, sema bismillah, kila mtu asikie. Kwa hikma gani? Asema hikma yake ni ikiwa kuna mtu pale ambaye mwali na yeye chakula, pengine utakuwa umemkumbusha na yeye apige bismillahi katika chakula kama kile. Huo ndugu zangu ni muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam katika masala akiwekewa chakula. Ndugu zangu, tumalizie na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika muongozo wake hakuwahi kukitukana chakula kabisa, wala hakuwahi Mtume kukitia aibu chakula wala kinywaji. Yaani kwa mfano chakula kimepikwa, mkeo amempikia amemletea, hakina chumvi, au pengine kidogo ikiwa ni wali, pengine wali ule kidogo umetota, Mtume alikuwa hakitii aibu kabisa chakula kile. Akikipenda alikuwa akila, kama hakikumfurahisha alikuwa akikiacha. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira asema, ma aba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman qattu, Mtume hakukitia aibu chakula kabisa. Inishtahahu akalahu, akikitamani atakila, wa inkarihahu tarakahu, akiwa hakukitaka Mtume hukiacha. Lakini hana ile chakula gani hichi, wali umpikika vipi, angalia rojo lenyewe liko kama vile lugha zetu zile. Ukienda mahali chakula kimepikwa umeletewa, pengine siku hiyo kidogo chakula kimemshinda mpishi, au mkono umeteleza, au ni mkeo amekuletea kidogo, siku hiyo mambo yako mazuri, basi siku hiyo mke atajua kwa nini chakula kimemshinda. Mtu atayazungumza yote ya kupwa na kujacha mbele za Kiswahili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haikuwa ni ada yake kukitia aibu chakula anacholetewa, na ni wajibu ndugu zangu tuondoke na mwongozo huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal ikiwa chakula ndugu zangu Mtume hakitaki, alikuwa Mtume huambia masahaba wazi, wala Mtume hawaambii masahaba kuwa na nyinyi msile, wala Mtume hawaambii masahaba maneno ya kuwachukiza chakula kile wakiache. Kwa sababu ndugu zangu, yawezekana chakula mimi nakiona si kizuri, lakini kuna mwenzangu ambaye wakiona mwenyewe ni kizuri. Maadamu chakula kile ni halali kiliwe, muache mtu ale. Na hili ndugu zangu limo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Sayyiduna Khalid amekwenda mwituni siku hiyo, akenda akawinda yuru, mburukenge, nafikiri ni mnyama sote tumfahamu, hana tofauti kidogo na mamba mamba hivi, lakini yeye ni mdogo, yuru au mburukenge. Akenda akamuinda mburukenge, akaja naye. Mburukenge yule akatengezwa, akachomwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja akiona iwatengezwa na kuna baadhi ya masahaba, Mtume alayhi salam akaketi na yeye akataka kumla. Khalid akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huwa dhabbu, kula, lakini ujue huyu tunakula mburukenge ni yuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaregesha mkono wake, hakumla. Sayyiduna Khalid akamuuliza Mtume, aharamun ya Rasulullah, je, kula mburukenge ni haramu? Hatufai kumla? Angalia, Mtume hakumtia ila, wala Mtume hakumkashifu, la, yeye Mtume ilikuwa hataki. Mtume akamwambia, la, si haramu kumla, walakinahu lam yakun biardhi qaumi, lakini huyu mburukenge mimi nilipokulia kule Maka sikumuona katika ardhi ya Maka, la mwituni la mjini, faajiduni aafuhu, kwa hivyo mimi mwenyewe naikuta roho yangu haitaki kula mburukenge, lakini ikiwa mtu anataka kula mburukenge ale. Masahaba wakamla mburukenge. Ukisoma katika vitabu vya usulul fiqh wanasema ukila labbu ala maidati rasulillah, mburukenge ameliwa katika sufra ya Mtume Muhammad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupinga wala hakukataa kuliwa mburukenge kama yule. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha katika masala ya kula chakula.
Mwenyezi Mungu inshallah akituwezesha, kesho tutaendelea na masala ya chakula. Tutazungumzia je, ni sunna ikiwa mtu ala chakula ambacho kama ni kitamu, ni sunna kukisifu? Kama ambavyo nimesema kuna siku mke pengine mkono umeteleza na kuna siku mkono huwa uko vizuri, ila nikuletea chakula wewe mwenyewe akila ile test hata uisikii mdomoni, waisikia mwili mzima, waisikia chakula cha kuingia. Je, ni sunna chakula kile kisifu au ni kuteta tu kikiwa kibaya, kikiwa kizuri chakula kile haukisifu? Hayo na mengineo mengi. Namna ya kuandaa wageni, ukimwekea mgeni chakula ni sunna umwambie nini, na ikiwa mgeni amekula akwambia nimeshiba, ni sunna umwambie nini katika muongozo wa Mtume. Tutakuja kuyaona katika darasa letu la kesho. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.